Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Kipande fulani cha 255 ndo sehemu pekee ambayo pia nakuwa na represent. Lakini wewe kama mdau wa karibu sana, najua kwamba bado tuko pamoja kuendelea kusukuma gurudumu hili hapa hivi ambalo ni gurudumu pekee la kuweza kupa zile zote information ambazo pia haupaswi kuzikosa popote. Inaitwa News TV, ni moja kati ya ile kubwa kabisa ambayo inaendelea pia kutrend kwa zile habari zote konki ambazo pia zinapatikana kipande hichi hapa hivi. Lakini pia all in all wanakuambia kwamba kuna watu fulani ambao wanakuwa kama binadamu wameweza kupotea kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaweza kutokea. Can't you imagine, siku ambazo zimepita chache sana tuliweza kumpumzisha mzee wetu the late Dr. Reginald Mengi, na design kama tushamzika tayari, lakini hawezi kuondoka katika mawazo yetu kwa sababu ni mzee ambaye kafanya mambo mengi sana. Kikubwa ambacho anachokifanya ni kujaribu na kuweza pia kuishi maisha yake yale yeye ambayo alokuwa anaishi na vile vile alotamani tuweze kufika pia huko. Sijakataa, ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri sana, lakini all in all liko jambo ambalo limetokea. Kiukweli nikajiuliza mara mbili mbili, lakini mpaka right now sijaweza kupata jibu ni kwa nini imeweza kuwa hivi, kwa sababu tu yale mambo mengi yanaweza kutokea. Can't you imagine kwenye msiba mkubwa kama ule ambao unaweza kutokea, lakini kuna habari ambayo kiukweli kabisa imetokea na mimi imeni disappoint katika asilimia kubwa sana kwa hichi ambacho pia wabongo wenzangu walichoweza kukifanya. Ni kwamba watu wasiofahamika wameweza kuiba vitu vya thamani, fedha taslim katika nyumba ya mjane Jacqueline Mengi, na katika nyumba ya familia ambapo Dr. Reginald Mengi alipoenda kuzikwa ameweza kuiba pia vitu vya thamani ikiwemo mikufu, dhahabu pamoja na laptop na fedha taslimu ambayo ilikuwa ni mali za waombolezaji. Unaweza ukasema ya kwamba inawezekana kwamba ukafikiria kwamba Dr. Mengi ni mtu ambaye alikuwa na mali nyingi sana, na kusema ya kwamba hata hivyo vilivyochukuliwa ilikuwa sio sahihi kwa siku kuja kuvileta hapa, lakini first of all kumbuka kwamba ule ni msiba, alafu vitu ambavyo vimeibiwa ni vitu vya waombolezaji, na vile vile kwa issue kama laptop, mtu amehifadhi dokumenti zake nyingi sana mule ndani, ni ofisi nzima ile tuseme ambayo mtu anakuwa ameiba. Kwa hiyo kama inakuwa very disappointed, lakini pia mwisho wa siku unaweza pia ukaona vile vile ya kwamba kwa hawa watu ambao wanaochukulia matatizo kama sehemu mojawapo ya kuweza kujineemesha pia wao kama wao, kiukweli ifike mahali tuweze kubadilika, tuone tu ya kwamba huko tunapoelekea sio pazuri na wala hapampendezi Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio ya vile vitu ambavyo tunavifanya. Tubadilike tuweze kuwa na mioyo ya utu. Leo umeweza kusikia hili limetokea kwa mwenzako, ukafanya hichi ambacho umekifanya, lakini sasa kesho inavyokuja kutokea kwako ukafanyiwa hivi, imagine utajisikiaje? Fanyie mtu kile ambacho wewe unapenda pia kufanyiwa.
Mwisho wa siku anakuambia kwamba ambayo pia tuko nayo kila siku katika namna moja ama nyingine, inabidi mtu uweze kufanya yale mambo mengi unayaweza kuyafanya pia katika maisha ya kwako, kwa sababu kila moja ana talanta ya kwake ambayo inabidi aweze kuifanya katika maisha yake, kuhakikisha tu ya kwamba maisha yake hayabaki kama jinsi ambavyo pia alivyo.
Mimi kama na mengi sana hivi, you can call me African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious. Haitoshi zaidi, pia unaweza ukaniita King of Social Media. Kansi na mengi sana hivi, niseme tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini right now endelea pia kuenjoy multi.
Lakini pia mwisho wa siku yako mengi sana ambayo inabidi wewe kama wewe uwe na nafasi nzuri pia wakati mkubwa sana wa kuweza pia kujifunza.